Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Vipi?
Ya Mungu. Nini? Mama kaja na mgeni.
Mgeni? Saa hizi vipi tena?
Katoka karudi kaja na mfanyakazi.
Kivipi sisi zipo?
Ndo hapo sasa. Yaani hapo inaonyesha kabisa dhahiri kwamba hamuhitaji Zizi.
Haiwezekani. Usinichekeshe, jiandae tuondoke. Acha niongee naye.
Sasa shoga yangu, sijakupa mchapo. Yaani niliusahau kabisa. Ya, ehe, ndugu yangu, wakati niko huko mitaani, si nikakutana na yule shoga yako nani yule mmetibwana hapa juzi kati hapa, Madale.
Chapo gani huo tena? Madale. Haya, anajipia gani yeye?
Ndugu yako yule anataka leo kesho ufe. Anakuchukia vibaya mno ndugu yangu. Kama hujajipanga, anza kujikoki kuanzia sasa hivi SMG za maana.
Sikiza nikwambie Muli, mimi yule mwenzako anishughulishi kitu chochote. Tena simuogopi kikeni wala kiumeni kwa taarifa yako. Kama mwanamke kweli anajiamini, mbona aongee mbele yangu mimi? Anafanya kulopoka kulopoka huko akiwaona watu kama nyinyi.
Biaja. Kwa jinsi alivyokuwa anaongea yule Madale. Ndugu yangu hapana. Yaani hapana, mimi nakwambia, yani sijui hata nikuelezeaje. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea, yaani kwamba ana chuki dhidi yako vibaya mno. Siwezi hata namna ya kujielezea kiukweli Biaja.
Sasa wewe yule Madale mimi mwenzio kwanza haniwezi kwa chochote kile. Ndio maana napita nikiboboja boboja kwa watu huko, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ananijua. Miziki yangu yani haniwezi, sijui kwa matashiti hapa hapa nani hapa mjini, haniwezi kwa jambo lolote, mdomo tu ndio unaosumbua yule.
Hey.
Kama yeye mtaalamu sana wa kuweka sumu, basi mimi nataka nimtafutie kama ni maji, kama ni chakula, nimpelekee nyumbani pake hapa, nikamwambia haya, weka unavyoviweka. Yule
Sema shoga yangu. Sema na wewe shoga yangu ni pambe kwa matashtiti.
Ndio maana nakwambiaje shoga yangu yule mimi anishughulishi kwa kitu chochote. Kwanza yeye nyota hiyo hana. Nyota yake yenyewe ya taiti inafuliwa chooni na ni kwa chumbani. Haya mimi ananiweza wapi? Mtoto wa mjini. Nimezaliwa amana huku msondo unapigwa. Ndio maana yake sio tunazaliwa huku mama amekunja uso. Mimi nimezaliwa amana huku msondo unapigwa. Kwa hiyo mimi yule anishughulishi kwa jambo lolote lile, analopoka lopoka akiwaona nyie tu.
Kwa hiyo tayari yule pini yake ya kumbania unayo.
Si ndio maana kwanza akiniona mimi anafanya kunihofia. Yaani yule ananihofia mimi, sio mimi namuhofia yeye.
Sema shoga yako kakomaa.
Tanzania anacheza judo. Wewe ndio wewe unamfuatiliza bibi yule.
Wewe.
Mimi mwenzako simfuatilizi kwa chochote kile. Kwanza nikimuona namuona kama punguani tu, anakosaga maneno ya kuongea. Na ndio maana kile atakapoenda lazima utasikia oh, biaja huyo, biaja huyo. Yaani anakosaga maneno ya kuongea pa watu, ndio maana unamuona analopoka.
Sio hivyo, yani tatizo alivyokuja. We alikuja na spidi moja mwenyewe nikasema kimeumana. Alikuja na spidi lakini kwa namna utakavyomkalisha, mbona mimi sina matatizo na wewe.
Ndio maana watu wanasemaje hivi, kama mtu una ubaya wako mtaani na mbaya wako mtaani, inatakiwa utembee na taiti. Sasa mimi sitembei na taiti, sitembei na chochote. Popote pale atakapolimwaga mimi mwenyewe nalimwaga.
Wewe.
Unafikiri mimi sina neno na wala sijali. Kwanza ananichukuliaje? Ananionaje?
Wewe.
Ukiniangalia nimependeza babu.
Wewe. Ai.
Sura nyekundu utafikiri nacheza ndepende. Bwana hebu nitafutie watu wa kuni compare nao, sio mtu kama Madale.
Ndio kama hivyo tunaona. Basi mchezo wao kila siku naangalia, naangalia, ya nachoka kama nini. Ukikaa hapa.
Mama.
Sam, huyu ni Isabela. Yule msichana niliwaambia nitawatafutia kutoka kijijini ambaye atafanya kazi humu ndani. Atafanya vizuri.
Lakini mama,
Nini Sam? Hebu sikiliza. Wewe uwepo wa Isabela mbona unakutia wasiwasi?
Hebu njoo kae hapa wewe, kaa uongee naye.
You're not serious. Mama, kweli?
Ah, Sam na wewe, kwani kuna nini? Ongea. Sasa mambo yote yatakuwa sawa. Sawa. Relax wanasema watoto. Ngoja nimwangalie. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe Sam wewe. Mwanangu, sasa ndio nafanya nini sasa?
Nifanyie vipi?
Wewe mgeni umemwona pale. Eh? Umemtazama tu halafu ukaondoka. Ndio nini sasa?
Lakini mama, sikutegemea ulichokifanyia mama. Kweli tena.
Hukutegemea kitu gani? Eh? Geni ni lipi? Mimi si nilikwambia kwamba nitakuletea mgeni kutoka kijijini atakayekuja kufanya kazi mle ndani.
Lakini sio kukurupuka hivi mama, umekurupuka sana.
Yule ndiye anayefaa kweli kweli, Sabela ndiye atakayefanya shughuli zote, naye mwenyewe utafurahi.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini. Wewe unashtukia nini? Eh? Sasa vipi unaondoka hatujamaliza kuongea?
Mama tuongea jioni, nenda kana kazini mama, tuongea jioni.
Lakini sasa mbona unanifanya
Tuongea jioni mama, acha niende kazini.
jamani, sasa nyinyi lakini. Haya.
Koku mdogo wangu, karibu sana.
Ndiyo.
Nadhani yote tumeongea tukiwa tupo kwa Biaja kule.
Ndiyo.
Hapa ndo nyumbani umefika. Na huyu ndio babangu.
Sawa.
Si ni kwamba niko na baba eh?
Eh.
Baba, huyu ndio Koku. Tutakuwa naye hapa nyumbani, atakuwa anatusaidia kazi zote za hapa nyumbani. Jioni atakuwa anaondoka.
Shikamoo baba.
Marhaba, karibu eh?
Asante.
Sijui unanielewa eh?
Nimesha kuelewa dada.
Hakikisha muda wote babangu ni mtu wa kutoka na kuingia.
Sawa.
Anapokuja chakula kiwe tayari, nyumba iwe safi. Nadhani mengi tumeongea, unaelewa.
Sawa, yani wewe usijali, mimi nitafanya kila kitu.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sisi hapa baba muda mwingine anatoka, mwenyewe anatoka, sio mtu wa kukaa hapa. Kwa hiyo muda mwingi utakuwa wewe mwenyewe peke yako.
Sawa.
Yaani ukinifurahisha utafurahi.
Haya. Yaani wewe utafurahi kabisa mimi.
Koku
Wewe mimi ni mchapa kazi. Yaani si
sawa, maana Nabii aja naye kaniambia. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, nitakupenda kama utanifanyia vizuri.
Mimi siwezi kukasirisha hata siku moja. Bibi hata mwenyewe ananijua.
Na kingine kikubwa babangu ale muda mwafaka. Chai isikosekane kwenye chupa. Huyu namjua huyu baba.
Anapenda kula eh?
Baba, umeona Koku?
Koko karibu.
Sawa baba, mimi nimeisha karibia.
Mimi nimekaa sana kule Bukoba.
Ah.
Unatoka maeneo gani?
Bukoba.
Mm.
Mimi natoka Kielimia.
Ah.
Kielimia town pale. Yaani ukifika pale Kielimia, ukiulizia koku unajua pale kina koku ni wengi.
Ah.
Kuna koku Gonza.
Wewe ni Koko nani?
Mimi ni koku Banza.
Koku Banza.
Ehe, yaani ukienda pale Kielimia kauliza koku Banza. Yaani mimi mtaa mzima wananijua.
Karibu hapa ndo kwa Anko Kulwa.
Sawa, mjomba Kulwa.
Ah ah, sema anko.
Ah, anko.
Alafu kitu kingine, usio na maneno mengi. Kazi ndio ziwe nyingi kuliko maneno.
Mimi siongeagi, yani mimi. Mimi siongeagi kabisa, mimi ni mchapa kazi tu, muniletee kazi mimi nitafanya sha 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 zote namaliza.
Ulichoambiwa na binti yangu umekielewa eh?
Ha? Nilichoambiwa.
Tulichoongea hapa umeelewa? Yaani anamaanisha baba umeelewa nilichoongea mimi?
Tulichoongea hapa. Hebu rudia tena labda sikusikia vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Karibuni chai.
Asante sana. Nasikia, jisikie nyumbani, hivi vyote vya kwetu hivi, wala usiogope. Haya. Kuongeze kingine? Au usiogope, kwa nyumbani hapa. Ndio nakwambia ule kweli kweli. Mama, Haya. Ongeza, unataka nini? Wewe vipi, mbona unaondoa juisi?
Naiweka kwenye friji ili iendelee kupata baridi bibi.
Aliyekwambia tuna haja ya juisi baridi nani? Hebu weka hapo, si tunakula.
Ah, mimi niko jikoni.
Ondoka, hakuna nani yako hapo. Kula, kula, kula. Yaani hivi vyote we jaza sahani ule hapa nyumbani umefika. Umesikia? Leo kajitahidi kidogo. Anafanyaga makusudi huyu. Kula. Kule nyumbani saa hizi ngaweka nini magimbi sijui. Mihogo. Basi mimi lakini hivi vitu vimenichosha. Maana kila siku ndio hivi hivi. Yaani kula kula. Hey.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Koko.
Haya, sasa sikiliza. Uzingatie chakula. Chakula kiwe kwa muda wake mwafaka.
Sawa, afu
Saa 7 kamili chakula cha mchana kiko tayari.
Unaelewa?
Saa 2 chai iko mezani.
Koko.
ne?
Yaani babangu sasa alivyokuwa mtu mzima. Kwa hiyo chakula muda muafaka. Na ndio kisa cha kukuleta wewe hapa. Mimi sio mkaaji sana, muda mwingine natoka naenda kwenye mizunguko yangu narudi. Sio nikute babangu analalamika chakula bado. Yaani hicho ndio kazi iliyokuleta hapa.
Mimi nitamupikia, unajua pale kwa bibi Aja, mimi ndo mpishi. Pale mwenyewe si amekwambia. Bibi Aja anapenda chakula changu, afu apikiwi na mtu yeyote, ni mimi tu. Koku banza.
Mwanangu, kuna jambo lingine hujamwambia kuhusu usafi.
Koko.
Ha?
Narudia tena.
Sawa.
Narudia tena Koko, nisikilize. Usafi humu ndani. Yaani muda wote pawe safi. Nguo za baba amevua, amekusanya, umefua, nguo zangu umefua, vyombo visafi, sio nikute kule uani vyombo vinazagaa. Tutakosana. Yaani jua tu kilichokuleta humu ndani.
Mimi najua, mimi ni msafi mno, mimi sio mchafu.
Yaani usipende kuongea sana, afu babangu hapendi sana watu wanaongea.
Na kabla hujapika, hujaingia jikoni, ukaoge kwanza. Ndio uingie jikoni.
Nioge?
Ndiyo.
Hi.
Ina maana sasa hapa ndani tutakuwa wafanyakazi wawili, eh? Yaani huyu mama kweli safari yake ameniamulia. Alafu na huyu dada anafikiria ni mama ataendelea kumchekea chekea hivi kila siku. Yaani nampa siku mbili tu. Mbona hapa ndani atakuwa hapa chungu. Mwache.
Unasikia we binti?
Ndio bibi.
Kitanda umetandika tandika vizuri sawa. Nataka mtandikie mpaka mwenyewe aone ndio. Sasa ule mto umeweka au umetupa? Mfanyie mwenzio kitu kizuri, umesikia? Hiyo mito isambaze sambaze hivi, mingine mke kule kwenye nani hiari yake, kalala hivi, kalala hivi. Acha starehe. Sawa.
Sawa, nimekuelewa bibi.
Mimi kuoga, mimi siogagi ogagi.
Yaani anamaanisha uwe msafi. Sio unapika tu upo upo na kichwani wewe unafunga kitambaa. Sijui unanielewa Koko?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nitakuelewesha kila kitu kitakaa sawa.
Sawa dada, sawa.
Afu punguze maneno.
Amuna, mimi siongei sana.
Nataka vitendo.
Sawa, leta kazi mimi nafanya. Eh?
Basi hapa umefika.
Mimi kwenye kazi mimi ni mchapa kazi mbona huko kielimu yote bibi Aja yeye ananijua. Unaona mpaka alivyo munene ni kwa ajili yangu. Yaani nampikia, nakula, nafanyaje? Kila kitu nafanya. Wote wale uliokuta pale hamna kitu. Mimi pale kwa bibi Aja ndio mtoto pendwa. Pendwa. Unaona?
Nikwambie kitu, ukifanya vizuri nitakuongeza mshahara.
Cho, kweli.
Yaani ukinifurahisha na babangu asinungunike humu ndani, utafurahi.
Kuhusu malipo mmeelewana eh?
Tumeelewana baba?
Utakuwa unamlipa kwa kila siku.
Haina shida. Kila siku nitampa hela.
Bado tunamjaribisha.
Hi? Hamuna, mimi sio majaribio. Yaani mimi tayari nimeshakamilika. Hapa ni kazi tu.
Baba huyu anajiamini, tumwangalie kwanza kama unavyosema.
Okay.
Zeni huko mbele tutakuwa tunampa mshahara wake mwisho wa mwezi. Endapo kama tukishakubaliana huko mbeleni.
Sawa.
Kwa sasa hivi nitakuwa nampa hela ya siku.
Haya, sasa hivi nataka chai ya tangawizi kanitengenezee sasa hivi.
Hizi zinawasha hizi jamani.
Popo, naomba basi unielewe. Sasa hivi naenda kukuonyesha sehemu nyingine ambayo sijakuonyesha, bafuni tu ukaoge uanze kazi.
Sawa.
Unanielewa eh?
Zangu zinanuka.
Kila kitu umekielewa humu ndani. Na chumba chako umeshakijua.
Ndio.
Basi haina shida.
Unajua Semeni amekuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Na huko alipotoka familia yake inamtegemea. Mimi na Semeni tunatoka mkoa huu, tena kijiji hiki kimoja. Familia yake na familia yangu zinafahamiana. Na maisha ya kijijini kwao mimi ninayafahamu vizuri tu. Kwa hiyo Semeni amekuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha ili awasaidie wazee wake kijijini. Na sio tu wazee wake. Wana mtiririko mkubwa sana wa ukoo. Anasaidia familia yake tena ni kubwa sana. Sasa Mgosi, ukisema kwamba uanze kwenda pale anapofanya kazi Semeni, unaweza ukamharibia kwa bosi wake. Bosi wake anaweza akafikiria labda anapeleka vibaka nyumbani au anakaribisha wezi au ameanza mahusiano sasa na wanaume. Na unajua kabisa wa mabosi wa hapa mjini wakishaanza kuona mabeki tatu wao wanatembelewa na wanaume, basi ni wanakatisha kabisa mkataba. Kwa muundo huo utakuwa umemharibia maisha Semeni. Atarudishwa kwa Bi Haja. Na itakuwa ni sifa mbaya kwa Bi Haja kwa sababu bosi wake atasema nimemrudisha kwa sababu ana mwanaume. Itaonekana Semeni alifuata wanaume hapa mjini na wala sio kuja kutafuta maisha. Hivi unafikiri ndugu yangu atakuwa katika hali gani? Au familia yake kule kijijini inamtegemea itakuwa katika hali gani? Au itajisikiaje? Kwa mimi nimekufuata hapa Mgosi, shida yangu. Mwache tu Semeni, mwache tu atafute maisha yake.
Sikiliza Tatu, nikwambie bana. Nimekaa nimekusikiliza, umeongea vitu vingi vya msingi sana. Yaani hivyo vitu ni vitu vya msingi kabisa. Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumchezea Semeni. Kiukweli, yani nisikilize, hii ni sauti inayotoka moyoni mwangu. Siko kwa ajili ya kumchezea Semeni. Yaani mimi nina nia nzuri kabisa na Semeni. Yaani ikiwezekana kabisa tena utakuwa umenisaidia, umesema hadi wazazi wake unawajua, basi utaniwezesha hata mimi kufika kwa wazazi kwenda kujitambulisha. Na sasa hivi niko serious kabisa, yani nataka nimuoe. Kwa hiyo mimi hapa siko kwa ajili ya kumchezea Semeni. Yaani hiyo zana uitoe katika akili yako.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,